Kwa mwaka mmoja, Kenya inakadiriwa kutumia tani 900,000 za mafuta ya kupikia, asilimia kubwa ikiwa ya kuagiza kutoka nchi za ng'ambo. Hii ni licha ya serikali kubuni awali mipango ya kupunguza uagizaji wa mafuta hayo yaliyokuwa yakitumika kuendeleza ufisadi. Kupitia Wizara ya Kilimo kwa ushirikiano na serikali za kaunti, serikali sasa imetenga ekari 470,000 kwa ajili ya kupanda mimea ya alizeti, mtende na kanola. Hii inatarajiwa kufaidi wakulima mashinani na kuongeza uzalishaji wa mafuta hadi lita milioni 40 kwa mwaka.
We've engaged two counties. Homa Bay, they've set aside 25,000 acres. So we are in the process of producing seedlings for them. And then Siaya has also set aside 25,000 acres. We know Migori has even bigger area that we'll get into. So we think before the end of this year, we'll be targeting around 100,000 acres in the Nyanza region before we start going to the coast region.
Mradi huo unatarajiwa kuongozwa na jopo la kukuza mazao ya mafuta ya kupikia lililobuniwa kuhakikisha kuwa mipango hiyo imetekelezwa ifikapo mwaka 2027. Hii ni pamoja na kuhakikisha ukuaji wa miche ya mimea hiyo katika makao makuu ya shirika la kilimo na mifugo mjini Busia.
We have put in a framework. We have from next week, my next week Thursday, sunflower will be with the farmers. Actually, for now, we are testing this program in 34 counties in the country, because those 34 counties have that great potential of growing, producing enough that can at least be able to reduce our import on edible oil.
Aidha, serikali za kaunti kupitia mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika baraza la magavana Ken Lusaka zimeahidi kuipa kipaumbele mradi huo ili kupunguza uagizaji wa kila mara na kuangazia maslahi ya wakulima nchini.
In this forum.
Lameck Agutu, Runinga K24.